Tulia mdogo wangu, achana na hayo mambo ya kulipiza kisasi. Chifu muwezi, kumbuka wewe ni mtoto mdogo. Sawa?
Hapana dada, siwezi kutulia dada, ni lazima nihakikishe nalipiza kisasi.
Sikiliza mdogo wangu, chifu ni mtu mkubwa, humuwezi. Mambo ya kisasi niachie mimi.
Omaya mwanangu, kwa nini unashindwa kunielewa mimi mamako? Lakini kila siku nakuzuia hizo tabia za kuzurura zurura mitaani, lakini mbona unielewi mamangu? Unataka niwe na hali gani mimi jamani? Unataka niwe na hali gani eh? Hivi hujui unapozurura huko unajihatarishia we maisha yako pamoja na ndugu yako, lakini eh? Kwa nini lakini? Au wewe unachotaka ni nini? Mi nife au dadako afe au wewe ufe? Ndo unavyotaka, ndo unafurahi, si ndio?
Mama,
Iloga.
Zala, we binti, mbona hutaki kuendana na taarifa zangu? Au hili eneo lote hili hutaki kupisha? Au unachokihitaji ni nini?
Hii sehemu tuliachiwa na wazazi wetu na hatuwezi kuondoka kwenda popote pale.
Uko vizuri, unajiamini, na kama utaendelea kuleta mdomo, nitakufanya kilichotendeka kwa wazazi wako. Chunga sana akili yako, tazama pua lako limeangalia wapi.
Siogopi. Hii ni haki yetu ndio nitaendelea kuipigania. Kwa hiyo kama cha kufanya wewe fanya, mimi siogopi.
Unataka kupigania haki yako vizuri, tuondoke naye.
Tatizo lenu nyinyi mnapenda kunilaumu. Hamna kitu ambacho mimi nafanya nyinyi mkafurahia. Aya, mimi kosa langu hapo liko wapi? Nimejaribu tu kutoka humu ndani nikajaribu kuzunguka huko, lakini nashangaa unanilaumu. Ama yeye mwenyewe ametoka huko ameanza kunilaumu. Wewe mwenyewe nafika hapo unaanza kunilaumu. Aya, hapo sijui kaja akakwambia nini. Mimi nimeona tu kaa humu ndani nimechoka, nikaona bora nitoke nikaangalia na mazingira huko, lakini samahani kama nimewakosea.
Kila siku nakuzuia, acha kuzurura huko mitaani mamangu, mbona unielewi? Lakini unaniweka kwenye hali gani mimi mamako jamani? Hmm?
Mtoto mzuri kama wewe unakuwa na kiburi cha hivyo, unakufa leo na utamu wako. Unanitemea mate, mtoto mzuri kama wewe.
Kaka, mi nadhani ulivyonichagua kuwa mshauri wako haukukosea. Hivyo basi kaka, mi nataka nikushauri kitu kakaangu. Kijiji chetu kina laana, na hiyo laana imepelekea mpaka vifo vya watu vingi. Maji hayapatikani, mito imekauka, mashamba mazao yamekufa, watu wanakufa kama kuku. Kaka, mpaka mifugo inakufa, isitoshe mpaka ya nyumbani kwako inakufa kwa sababu ya laana. Yote hiyo kakangu ni kwa sababu yako. Wewe ndio chanzo cha vifo vya watu, umedhulumu mali za watu, unaua watu bila hata huruma. Kakangu, umekuwa katili, kila kitu umefanya wewe. Wewe ndio umeleta laana kwenye kijiji chetu kaka.
Nimekusikiliza sana. Hebu jaribu kutafakari. Mpaka ilifika hatua mimi nikaamua wewe kama mdogo wangu kukupa nafasi ya ushauri ya kuwa karibu na mimi, nikiendelea kujua kabisa kwamba wewe uko nyuma ya mgongo wangu. Huo ushauri umeenda kuiba wapi? Aliyekudanganya maneno ya kijinga kijinga ni nani? Dada, naona wewe umefika sehemu sio sahihi. Jaribu tengua kauli yako. Vitu vya kijinga chini ya utawala wangu mimi. Nitakuwekea kwa uchunguzi chini chini. Wanaokufa wana faida gani kwako? Angalia mali ulizonazo, mashamba, mifugo. Kula nyama kwako ni hasara. Sitaji mambo ya kijinga haya. Sijui umenielewa?
Sawa kakangu, nimekusikia na yote uliyoyaongea ni kweli, lakini kaka, nataka nikuombe kitu hiki tu kimoja, kama mdogo wako na kama mshauri wako wa karibu, na kuomba kaka ufute hiyo amri ya kuchinja watu, hiyo sheria ya kuchinja watu kaka, naomba uifute. Kwa nini kaka unakatili maisha ya watu? Kwa nini mtu akifanya kosa kidogo tu unatoa hukumu ya kumuua? Ni kwa nini? Wale ni watu wako, Wale ni wananchi wako. Wewe ni chifu tu kakaangu. Wale ndio wanakufanya wewe uitwe chifu kwa ajili ya wale watu. Nani mkamilifu? Wewe ni Mungu? Wewe sio Mungu kakaangu, wewe sio Mungu wa kutoa hukumu ya kuua mtu anapofanya kosa. Laiti hata kama wao wangekuwa ni machifu wasingekuua wewe. Wewe ni chifu tu.
Unasema kwamba mimi sio Mungu, nitoe hukumu ya kifo kwa sababu zipi? Hivi wewe unaonekana umeingiwa pepo, tena sio pepo tu, shetani mkubwa. Ndio maana wahenga walisema mwanamke ni kiumbe dhaifu. Ndio haya ya matokeo yake. Kukupatia nafasi ya kuwa mshauri wangu sio chanzo cha wewe kuniingilia kwenye majukumu yangu. Huwezi ukawa malikia, huwezi ukatawala nikifa mimi. Na hili nataka nikwambie kitu tena, naomba unisikilize vizuri.
Wewe ni dadangu tu, na kuanzia leo nakupa angalizo. Ukirudia mambo ya ajabu kama haya, hautakuwa mshauri wangu. Pengine safari ya kula nyama inayofuata inaweza ikawa ni wewe. Huwezi ukanifanyia mambo ya kijinga kama haya. Hivi unachokihitaji ni nini katika maisha yote haya? Eh? Wewe ni nani? Unaanza kuingia kwenye hima ya chifu na utawala wa Komwe ni marufuku na ni kosa la jinai kuingilia mambo yangu. Naomba unisikilize vizuri, na kile utakachokihitaji nami niko tayari kukupatia. Hebu tafakari kwanza. Unataka nichukue jukumu langu? Kuna masaa yanakuja. Naomba ondoke hapa. Nasema ondoka taratibu, nenda kafanya mambo yako. Kingine na hili, nakupa angalizo tena, nakupa onyo, iwe siri yako ulichokizungumza hapa. Umenielewa? Unaweza ukasimama ukaondoka. Sihitaji. Nya.
Mjomba kaja, kaka kapandisha sira, shangazi kaja, mwili umevimba, mmepigwa mwenzio.
Na mwenye imani ya dini unanipenda, vingi unafanya kuridhisha tamaa na hisia za ujana, nikafanya ukapotea.
Sio lako kosa, I guess ni moyo umefanya nimepotea, ni zangu hisia.
Amina kata, lipenda suruali ukivaa.
Mama,
Ndio mwanangu.
kuna kitu mimi sikielewi kwenye mwili wangu.
Kitu gani tena hicho mwanangu?
Kwa sababu sasa hivi mimi na uwezo wa kusikia mbali, alafu naweza kutembea kwa haraka sana. Mimi najihisi sio binadamu wa kawaida kwa hali inayonitokea kwa sasa hivi.
Hapana mwanangu, usiseme hivyo. Yaani hata wewe kukuzaa kuja hapa duniani imekuwa kama baraka tu niliyopewa na Mungu. Ni kawaida tu hivyo, wala usiogope. Umefanya vyema sana kuniambia mwanangu, na mimi kama mama yako nitakuwa bega na bega kwa bega na wewe, hata usijali kabisa. Yaani wewe ni baraka sana kwangu, na wewe ndo faraja la moyo wangu, ndo maana ukinikwaza nauzika sana. Sawa mama?
Sawa mama, nimekuelewa mwanao.
Haya.
Mama, unajua najiuliza kitu. Vipi chifu akija kugundua kwamba sisi ni mapacha itakuwaje?
Hawezi kugundua, hawezi kugundua kabisa mwanangu. Kinachotakiwa hapo ni kuwa makini sana sana. Ndio maana nakaa nawaambia wanangu mkae makini sana.
Unajua mimi niko makini sana, lakini tatizo ni Omaya kama unavyomjua. Anakuwa anatoka bila kuaga, anaenda. Aya, yeye ndo atakuwa chanzo cha sisi kujulikana kwa sababu hataki kuelewa.
Alafu mimi naogopa yani chifu akija kujua kwamba sisi tuko mapacha. Kwa sababu unajua tutakuwa tumekuhatarisha hata wewe.
Ni kweli sana mwanangu, ninajua kabisa itakuwa ni hatari kubwa sana. Hata usijali, mimi nitaongea na dada yako awe makini, ili muwe mnatoka kwa zamzamu, msije mkagundulika kwa chifu. Sawa mwanangu?
Sawa mama. Nakuelewa. Sawa mama. Mi ngoja niende nikalale. Wewe si naona bado unachoma choma mahindi?
Mi bado nachoma mahindi mwanangu.
Mi ngoja nikapumzike maana hata hivyo nimechoka.
Haya mwanangu, na usiku mwema eh. Haya.
Hukuelewa, sio lako kosa.
Mwambie mama, mwambie samani sana halewe, sitorudia, sitorudia.
Omaya, yaani mimi nakuona tu umenuna au kuna kitu ambacho labda nimekukosea?
Wala hata hamna.
Maya, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikaweke jambo letu wazi kwa chifu, ili kila mtu atambue kwamba mimi na Amaya ni mke na mume. Au unasemaje? Mbona kama vile hujafurahia?
Sawa, sio jambo baya, ni jambo zuri. Pia nimeamini kuwa unanipenda na unamaanisha kuwa na mimi. Lakini Ankiti, kuna ukweli ambao wewe haufahamu kuhusu mimi. Naomba uniahidi kitu. Nitakapokuambia ukweli huu hutomwambia mtu yoyote, hata chifu pia hutomwambia.
Sawa Amaya, mimi nitajitahidi kukutunzia siri yako. Sitamwambia mtu yeyote yule, kwa sababu nakupenda, nitafanya hivyo.
Unasema kweli na unamaanisha kwenye hilo?
Namaanisha Maya, kwa sababu ni mwanamke ambaye unasumbua akili yangu, lazima nikutunzie siri yako.
Sawa. Ankiti, mimi ni binadamu wa tofauti na binadamu wengine. Nina uwezo wa kusikia mbali, pia naweza kutembea kwa haraka kuliko binadamu yeyote. Lakini isitoshe, mimi hapa nilipo ni pacha. Mimi naitwa Amaya na mwenzangu anaitwa Omaya. Sisi ni mapacha, tumezaliwa wawili. Lakini hii imekuwa ni siri na tunaishi kwa kujificha sana kwa muda mrefu tangu tulipozaliwa, ili chifu asiweze kugundua. Kwa sababu chifu angejua, kama unavyojua sheria za kijiji hiki, haitakiwi mtu kuzaa mapacha. Kwa hiyo ningependa unitunzie hii siri ili tusije tukauawa, na kuomba sana.
Amaya, usijali bana, mimi nipo pamoja na wewe, siwezi nikatoa siri yako.
Iroga,
Zara.
mbona ujibu?
Zara.
Naona mmekaa.
Tunakaa hapa tunapunga upepo kwa sababu mazingira ni mazuri sana, na ndo maana tumetulia kitu.
Sawa.
Nawe mbona jembe sasa hivi unaenda
Mimi natoka zangu huko. Nilikuwa naloa samaki. Sasa wale samaki ni wakubwa wanazingua. Nikawa nawavuta na jembe.
Kamongo au?
Sema huyu ni mtundu sana. Huwezi kuniambia kwamba samaki uivutie na jembe.
Umeshaanza sasa.
Sa.
Sikiliza. Huu mti haitakiwi muwe mnaukalia, muwe mnakaa kule magengeni.
Kwani mti kuna nini?
Kuanzia hapo kwenda hivi ni shamba letu.
Sawa ndugu yangu, tumekuelewa.
Tuendelee sasa na story.
Kwa unaenda kuvua samaki?
Ndio nishatoka.
Na hilo jembe?
Nilikuwa naelekea hivi.
Basi nenda.
Haya ndugu yangu, naona samaki siku hizi zinavuliwa kwa jembe. Haya, samaki ziko wapi? Samaki zenyewe ziko wapi?
Anza kunifuatilia bana.
Haya bana.
Iloga.
Sawa. Chief. Shida nini?
Na shida mara moja na chifu.
Chifu hayupo. Kama na maneno nataka kuzungumza, niambie mimi nitapata taarifa.
Samahani, taarifa hii ni muhimu sana kwa chifu.
Kama umeshindwa kuniambia mimi unaweza kuondoka. Umenielewa?
Samahani sana askari. Naomba usaidie umuite chifu. Iloga.
Nzala.
Chifu, kwa macho yangu nimeshuhudia akina Omaya wako wawili. Yule mama akajifungua mapacha. Nilikuwa natoka shambani nikamkuta njiani akiwa amekaa na kijana wako chifu. Wakati nilipopita naendelea kwenda nyumbani nikakutana na mwingine tena. Hivyo nina uhakika kuwa wako wawili chifu.
Kuna shida kidogo. Ngoja nakuja. Sawa.
Sawa. Mfariji wa nafsi kwangu mbala mwezi, peke yangu gizani hakimisiwe.